Ni kitu inatoka kwa tumbo inapanda ikiteremka. Ai, nikamwambia hapana mama. Akaniambia acha nikuwekelee tu maji kwa jiko ukunywe usikie kama utasikia vizuri.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa, niekelee nikunywe kidogo. Wakasema tumchukue tumpeleke kwa nyumba ingine. Sa hiyo nasikia tu, mi nikachukuliwa nikapelekwa.
Kutoka hapo
Kutoka hapo mi nikakosa hapo relax, uone ni aje. Mi kukaakaa hapo naanza kutapika damu.
tena.
Natapika damu. Sasa mama, mimi amebeba kuku nyeusi wakiwa anaingia kinyume kinyume, lakini walikuwa wamama na watoto.
Mhm.
Watoto walikuwa uchi, wamama walikuwa uchi. Mimi nikastuka sasa. Hao watoto ni kuchemshwa, walikuwa wanachemshwa hapo na hiyo nyungu. Wanatolewa, wanatoa, wanachukua kutoka kwa hiyo nyungu, unakatakati. Kafugwa kitambaa kwa macho, kufugwa kwa macho, akaambiwa ni mimi nitakuosha na hii dawa, lakini haikuwa dawa.
Ni uchawi bado.
Unafikiria ni nini?
Life is very spiritual and nowadays vitu mingi zinaweza kufanyika. So our today's episode will base on this woman who was initiated into witchcraft aliolewa tu kwa familia ambayo ilikuwa na mambo ya ushirikina sana na akajipata kwamba ako ndani. So let's listen to her tuelewe what happened and how things are right now. Karibu sana. Habari ya leo?
Mzuri sana.
Karibu sana kwa show.
Asante.
Tunafurahia umeitika wito yetu, maana kuna mambo ambayo uliweza kupitia pale kwenye ndoa yako, lakini kabla hata tufike kwa hiyo ndoa, na utuambie majina na umetokea wapi.
Mi naitwa Cecilia kutoka Sagana.
Mhm.
Nimelelewa na wazazi wawili na mi ndio first born kwetu. Nimesoma, wamenipeleka shule, nikasoma primary, nikamaliza. Kutoka primary nikaenda secondary. Kutoka secondary nikasoma 4 years. Kutoka hapo 4 years nikaenda college. Kutoka college nikasoma for 3 years.
Mhm.
After for 3 years nikakaa nje nikitafuta kazi, nikitafuta hapa na pale.
Kabla upate kazi, umetuambia ulikuwa first born.
Yeah.
Maisha kama mtu ako first born huwa sio rahisi. Yako ilikuwaje?
Wacha mi niseme kwa maisha yangu, maisha yangu haikuwa baya vile, lakini ilikuwa mzuri juu wazazi wangu hawakuwa na mtoto mwingine isipokuwa mimi.
Oh.
Ilikuwa mimi tu, nilikuwa nimelelewa vizuri, nimesoma bila kufukuzwa, bila karo kukosekana, nikiitisha kitu napata.
Mhm. Mhm.
Sasa siwezi sema ati wazazi wangu walikuwa na shida, hapana.
Mhm.
Sasa mi kwa maisha yangu ilikuwa mzuri sana.
Kama mtoto wa kipekee hakuna kitu ulikosa.
Sasa nikasoma vizuri mpaka nikamaliza college. Kutoka hapo college ndio ni
Na huku college umeenda umesoma nini?
huko college nimesomea daktari.
Mhm.
Kutoka daktari sasa kumaliza nikatoka nje. Nikakuja sasa kutafuta kazi hapa na pale, nikang'ang'ana napata nurse.
Daktari ama nurse? Okay.
Napata kazi hapa na pale, nikafanya kama miezi 3, natoka hapo naenda ingine.
Mhm.
Sasa kumaliza ndio niliona maisha ni kama inanigeuka hivi, juu nikiwa na wazazi sikuwa nakosa kitu, nikiwaitisha napata.
Yes. Mhm.
Sasa wakati ni kama ni kazi, lazima utoe kitu kidogo mtu akuajiri, unasikia mtu anakwambia toa 10,000 na saa hiyo hauna na ni kazi unatafuta. Si unaona nikitoka nikaanza kuhangaika kuhangaika hapa na pale.
Mhm.
Sasa nikatafuta tu kazi polepole, nikatafuta mpaka nikapata ya nursing. Wakati nilipata nikafanya for attachment for 3 years. After for 3 years nikapata mpenzi. Naye mpenzi
Na hiyo wakati ulikuwa unafanya, ulikuwa unaishi kwenu ama ulikuwa unaishi mahali tofauti?
mahali tofauti tofauti hivi, naenda najikobolea nyumba.
Kwa kulingana na penye kazi iko. Okay.
Sasa nikapatana na mpenzi, mpenzi akanipenda na mimi nikampenda.
Mhm. Huu mpenzi mmepatana wapi?
Tulipatania Kijabe. Nilikuwa nimeenda huko kufanyia kazi, tumekaa na yeye for 2 years, lakini hatukuwa tumekalishana, ni kujuana hivi, kutembeleana hapa na pale.
Oh. Mhm.
After 2 years akaniambia lazima tukae sasa kama bibi.
Mlidate 2 years.
Yeah, after 2 years akaniambia anataka tukae kama bibi na mama.
Wow. Mhm.
Nikamwambia ni sawa, haina shida. Tukakaa na yeye kukaa after 3 months akaniambia lazima tutembelee wazazi wangu.
Mm.
Nikamwambia haina shida, lazima tutembelee wazazi. Na mimi nikapigia wazazi wangu nikawaambia niko na rafiki nitawaletea.
Mhm.
Tukaenda kwetu, tukaalikwa vizuri na wazazi. Kutoka hapo tukarudi, tukakaa na yeye akaniambia tutaenda kwao ndio hata mi nijue wazazi wake.
Mhm.
Tukaenda kwa wazazi wake na huko Narok.
Okay. Mhm.
Alikuwa anaishi Narok. Sasa tukaenda huko Narok kwa wazazi wake, tukakaa for 2 weeks. Mi nikajua wazazi wake wakanialika vizuri kwao, tukakaa 2 weeks, alafu tukarudi Kijabe kwetu, tukakaa tukaanza kufanya kazi. Yeye alikuwa ameajiriwa kazi ya walimu na mimi nilikuwa nafanya ya nursing. Kutoka hapo tukakaa tukakaa for almost sasa 3 years.
3 years again.
Yeah, kukakaa alafu tu nikapata ball.
We. Oh, mulianza kukaanisha sasa.
Yeah.
Oh, okay.
Nikapata ball sasa. Kupata ball nikakaakaa nikaanza kugonjeka, naenda hospitali napimiwa kila kitu, naonekana sina ugonjwa. Ai, mpaka akastuka. Nikamwambia kwani kinaendelea aje? Akaniambia ai, hapana, hata mi nimestuka.
Ulikuwa umeshapima ukapata uko na mimba?
Nikamwambia
Okay.
lakini kila kitu ikipimwa haionekani niko na ugonjwa hata moja.
Sio shinda za ujauzito?
Hapana. Mi nikamwambia juu kama ugonjwa imekosekana, wacha tuende kwa church tuombewe na pastor, labda tumerushiwa vitu baya.
Mhm.
Mi wakati nilimwambia hivyo, akaniambia ni sawa. Tukaenda kwa church, tukaombewa. Wakati tuliombewa, kumbe huyu mwanaume alikuwa amejichanganya na uchawi, lakini mi sikuwa najua. Wakati tuliombewa hivyo, pastor akaona huyu kijana amejichanganya na hiyo uchawi. Mi nikaambiwa nikae kando, na yeye akamuita kando, wakaenda wakaongea na yeye, wakaongea wakaongea. Kutoka hapo wakimalizana naye akaniita pastor, akaniuliza kwani ni nini mbaya? Mi nikamwambia mi nilipata ball na mimi nimehangaika hapa na pale, mi nagojeka nagojeka, nikienda hospitali nikapimwa vipimo yote sionekani ugonjwa hata moja.
Mhm.
Sasa akaniambia we kwenye ulioleka huyo kijana wanahusikananga na muganga. Mi nikamwambia ati nini? Hao kijana wanahusikana na uganga na mama yake. Mi nikamwambia mimi hata wakati nilienda kwao mi walinialika vizuri, lakini sikuwa najua hivyo.
Mhm.
Sasa labda mimi waliniekea kitu kwa chai juu unajua ukiwa mgeni huwezi shida ukishindania na mambo ya huko.
Mhm.
Wakati tulirudi sasa, unaona mi nikaanza kugojeka kugojeka. Kugojeka hiyo ugonjwa hata ielewekani ni gani na hata ipatikani. Sasa tukasema tukuje utuombee tujue ni nini. Sasa wakati kijana alijulikana na mama yake wanatumianga wanahusikananga na ugonjwa, mimi nikaambia pastor, unless mi tuachane na kijana, mi nirudi ama nijikalishe venye nilikuwa najikaliza.
Mhm.
Naye huyo pastor akaniambia hapana, ni kuomba tuwatenganishe na hiyo mambo ya uganga.
Mhm.
Nikamwambia itawezekana kweli pastor? Akaniambia tukiomba Mungu tukiwa tumeamini nitawatenganisha na hiyo uganga.
Mhm.
Mimi sasa sikuambia huyo bwana yangu venye pastor ameniambia, lakini mi nikamwambia pastor ameniambia ni maupepo tumerushiwa juu sikuwa nataka nimwambie ati niliambiwa hivi na hivi. Sasa mi nikamwambia ni mapepo tumerushiwa na watu. Sasa pastor
Na yeye alikuambia venye pastor alimwambia?
yeye hakuniambia, akaniambia yeye pastor aliniambia tuwe tunaomba asubuhi na jioni tukilala, juu labda ni watu wanatukemea mambo baya. Na mimi nikamwambia ni sawa, lakini juu siku anataka nimwambie venye pastor aliniambia, lakini wakati pastor aliniambia na mimi nikakaa nikiwa najua hapa ni maombi tu inatakikana, hakuna kitu ingine.
Mhm.
Nikaendelea kuomba kuomba kuomba, lakini sikuwa namuonyesha ati wameshikania hiyo uganga na mama yake. Wakati nilikaa nikaambia mamake mimi nakaa nikiwa nagojeka, naye mamake akaniambia atakuja siku moja kunitembelea, nikamwambia ni sawa. Wakati mamake alikuja nikamwalika vizuri sana kwa nyumba, akakuja tukampikia.
Na hukuogopa juu pastor alikuwa ameshakwambia kuna kitu inaendelea?
Si unajua huwezi dharau mama yako akiwa amekuja siku ya kwanza, we unakaa na ujanja yako ukiwa unajua venye yako juu, huwezi mwaibisha siku ya kwanza na aje ikuja huku kwa nyumba.
Mm. Yes.
Sasa unamwalika vizuri, unamuonyesha furaha, una nini, mnakaa hapo mnaongea na kuuliza ulikuwa umegojeka wapi? Mimi namwambia naienda hospitali nikapimiwa vipimo yote kukakosekana ugonjwa. Naye mamake akaniambia kama kulikosekana ni sawa. Kukaakaa mamake akaniambia yeye atalala leo. Nikamwambia si ulikuwa umesema utaenda kesho, utaenda leo? Hapana, nimeona nilale leo ndio kesho niamkie kuenda kukiwa mahali nataka kupitia. Nikamuuliza kupitia wapi? Nataka kuenda kuangalia kijana yangu mwingine anaishi Nairobi.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa, haina shida.
Ni ukweli alikuwa na kijana anaishi Nairobi?
Hakuna hata kijana alikuwa anaishi Nairobi, juu kijana ni yeye na mwingine alikuwa anaishi Naivasha.
Bwanako sasa pekee.
Mimi sikushidania, nikamwambia ni sawa. Wakati nilimpikia chai nikamwekea akakunywa, tukapika lunch hapo na yeye polepole bila haraka. Kumwekea chakula akasema hapana, hii chakula tutakulania na yeye, na mimi nikamwambia hapana, we kula hiyo yako na mimi niweke yangu nikule. Akaniambia hapana, nataka tukulanie hii chakula na wewe. Nikamwambia hapana, acha niweke yangu nikule. Lakini mimi hataki akule peke yake juu si pale alikuanga amepitia kwa mganga na akamwambia anakuja kwangu.
Hataki akule peke yake. Mm.
Sasa kuna kitu alikuwa amepewa ndio aniekee kwa chakula ndio tukue tunashikania na uganga na wao. Lakini mi sikuwa nataka nimuonyeshe najuanga mambo yao.
Mm.
Mi nikamwambia hapana. Sasa wakati alikula hiyo chakula kumaliza, akaniambia aache aoshe vyombo, nikamwambia ni sawa.
Mhm.
Wakati aliosha vyombo, mi sikushidania naye akaosha vyombo.
Ulimkubalia aoshe?
Mi nilikubali tu, nikamkubali aoshe vyombo, tukakaa hapo kumaliza, tukakula story na yeye.
Mhm.
Mi nikamwambia venye niko, kumwambia akastuka sana, akaniambia wacha jioni ni mimi nitakupikia na nitapika hii mandizi yenye nilikuwa nayo, inakuanga mzuri mtu akiwa amegojeka.
Eh, alikuja na mandizi.
Alikujanga na mandizi, nikamwambia ni sawa tu utapika. Nikamwambia tutaweka kanyama, akaniambia hapana, Hakuna nyama tutaweka, tutapika tu na viazi na mandizi, hiyo tu.
Mhm.
Kamwambia hata kamchele hatuwezi chemsha, hapana, wacha tupike hivyo.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa tu. Mimi nikamruhusu apike. Wakati alipika, hata ni yeye alitusafu hapo, si wote. Nikamuuliza hii chakula mbona iko tamu hivyo? Lakini nikimwambia hivyo yeye anajua venye alifanya juu aliweka ile vitu yake alikuwa amepewa na ule mganga.
Mhm.
Mi kukula nikaanza kuumwa na tumbo, nikamwambia
Sasa saa yenye mnakula, mmekula chakula moja
Junior ametuletea si wote hapo kwa sitting room.
hadi bwana?
Hadi mpaka bwana. Lakini yangu unajua wakati alileta, unajua wao wamezoea huyo uganga wakiwa na kijana yake.
Mhm. Mhm.
Sasa mi sikuwa nimezoea. Sasa wananieka ndio nikuwe na usikana na wao.
Mhm.
Mi nikakula hiyo chakula, tukakaa hapo nikaanza, nikamwambia hey, hapana mama. Hiyo tumbo nasikia ni kama haiko sawa. Akaniuliza kwa nini? Mi venye nasikia, hapana. Nasikia kama naweza tapika hivi, kuumaumwa na tumbo. Mama akaniambia ai, hapana. Na venye hiyo mandizi nasikia ikioja vizuri, nikamwambia lakini ilikuwa inaonja vizuri, lakini mimi nasikia ni kama imeniharibikia kwa tumbo. Akaniambia hapana, acha.
Ulikuwa unajihisi aje?
Nilikuwa nasikia kama ni kitu inatoka kwa tumbo inapanda ikiteremka. Ai, nikamwambia hapana mama. Akaniambia acha nikuwekelee tu maji kwa jiko ukunywe usikie kama utasikia vizuri.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa, niekelee nikunywe kidogo.
Mhm.
Mi wakati nilikunywa nikasikia ai, hapana. Nikamwambia ai mamu, hapana. Mi nasikia ni kama kitu inapanda itatoka itateremka, na saa hiyo nilikuanga na ball.
Kama ya miezi ngapi hivyo?
Ilikuwa ni kama miezi 6 hivi. Sasa ilikuwa imepiga nguo, haiwezi fichika.
Mhm. Okay.
Mimi mam, hapana, labda niende hospitali. Akaniambia hapana, sasa sisi na tumekula hiyo chakula moja na hakuna mtu ameharibikiwa, mbona we uharibikiwe? Akamwambia hapana, mama hapana, mi venye nasikia kama ni kitu iko ndani inapanda ikiteremka.
Mhm.
Kwa hivyo ni ile uganga ya ule mchai alikuwa amempea akaniwekea kwa chakula. Mi nikakula ndio niungane na wao tukiwa pamoja. Mi nikamwambia mama, wacha niende hospitali. Akaniambia hapana, wacha kuenda, wacha tukuangalie juu hatuwezi, juu umeanza saa hii na hatuwezi kuchukua saa hii tukupeleke, wacha tukaekae tuone venye hiyo tumbo itareact.
Mhm.
Kawaambia ni sawa, nikarararara hapo. Kulala hapo ninajifanya ati nimefunga macho. Unaona wanafungania macho hivi na kijana yake. Sasa hiyo mimi najifanya ati nimelala, lakini walikuwa wanajua venye wamefanya.
Mhm.
Sasa mimi wakati nilijifanya ati hapo nimelala, kwa hivyo ni mtoto wanataka kumsacrifice na huyo kijana yake, juu alikuwa ameitishwa sacrifice na huyo mganga. Sasa walikuwa wanashindwa watatoa mtoto wapi. Mimi wakati nilikaa kaa kama 4 hours, nikawaambia hapana, mimi siwezi lala hii nyumba.
Bado unajihisi vibaya?
Nikamwambia hapana mama, mimi siwezi lala hii nyumba. Juu mimi nikilala sioni kama kesho nitaamka.
Mhm.
Nikamwambia lazima tuende hospitali. Wakaniambia hapana, saa hii saa 5 tutatoa gari wapi? Nikawaambia hapana, mtu akiwa mgonjwa haezi ulizwa na wezi nje.
Mhm.
Sisi tutapatana na watu tuwaambie tumeenda hospitali. Nikamwambia hapana, tutokeni twende. Saa hiyo juu alikuwa anajua venye walifanya na kijana yake. Nikamwambia hapana, twendeni hospitali. Hawakukataa, tukatoka tukaenda. Wakati tulifika kwa barabara wakaanza kusema, sasa tukienda tutaenda kusema nini na hata si hatujaharibikiwa na hiyo mandizi, mbona we umeharibikiwa na hiyo matoke? Nikamwambia hapana, wacha tuende. Wakati tulifika huko,
Mhm.
kuingia hivi kwa mlango ya hospitali, Mi nimeanza kutiririka damu. Nimeanza kutiririka damu. Huyo mama kijana akasema ni kujifungua najifungua.
Jifungua na miezi 6.
Mimi wakanishikania na kijana wakanipeleka Kasoti haraka haraka juu ilikuwa emergency. Mi wakati nilipelekwa juu sikuwa najisikia, wakati mahali nilijisikia hivi tu nilijipata nimeshajifungua mimi.
Oh.
Nimewekwa maji kwa mkono, kujiguza hivi kwa tumbo, mi nasikia niko flat. Nikastuka, nikawauliza madaktari, kwani kulienda aje? Wakaniuliza kwa nini? Si mimi nilijipata nikiwa na ball. Madaktari wakaniuliza ati ukiwa na ball? Mimi nilikuwa na ball ya miezi 6. Nao daktari wakastuka. Wakati walistuka, wakaniuliza ati ulikuwa na ball? Nikamwambia nilikuwa na ball ya miezi 6 na wakati nilikuwa nakuja mimi nilikuwa na bleed. Ama madaktari wakastuka sana. Kumbe kijana na mamake walinishika wakanipeleka kwa nyumba ya kukomboa. Huyo mtoto akatoka kutoka. Kwa hivyo walichukua huyo mtoto wakampeleka kama ni sacrifice, wapelekee huyo mganga. Mi nilistuka wakati hawa daktari walistuka sana wakati niliwaambia mimi nilikuwa na ball.
Ngoja kwanza Cecilia, unaona pale ulifika ulikuwa wewe ulihakikisha mumefika hospitali, lakini na kuamka uliamkia hospitali. Sasa wakati mgani sasa ulipelekwa mahali kwa nyumba tofauti? Ni wakati mgani ulipelekwa kwa nyumba tofauti?
Wakati tofauti ni hapa nilifika kuingia kwa gate nikaanza kutiririka damu.
Okay.
Sasa kutiririka damu, si kutiririka damu sasa boro ikajitoa. Mi sikuwa najua kama ni boro inatoka, lakini wao mama yake alikuwa anajua. Ndio huyo mtoto atoke waende watoe sacrifice. Lakini wakati huyo mtoto alitoka, wao walinichukua vizuri wakanipeleka mpaka hospitali. Mimi nikajipata nikiwa hospitali.
Okay. Kwa hivyo after kufika kwa hospitali hamkuingia.
Hatukuingia. Wao mama yake aliona huyu ni mtoto anajifungua, lakini ni kale kadawa alikuwa anapewa na huyu mganga juu alikuwa ameelezwa. Sasa mimi wakaenda wakakomboa nyumba, mtoto akatoka. Kutoka sasa mi sikuwa najua walimpeleka wapi. Mi wakati nilijisikia hivi nikajipata niko Kasoti, nikawauliza, ai daktari, kwani nilikuja huku lini?
Tena hospitali.
Kaniambia we uliletwa huku kama ujisikii. Nikamwambia ati nisijisikii. Na kwani ball ilienda wapi juu nilikuwa na ball? Akastuka akaniuliza, kwani we ulikuwa na ball? Si uliletwa huku ukiwa tunaambiwa ati una bleed tu. Nikamwambia hapana, mimi nilikuwa na ball ya miezi 6. Hao madaktari wakastuka. Kustuka wakaniambia wenye walikuleta wacha wakikuja saa 7 nitawaita, lakini nitaandika hii kama ni emergency. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Wakati daktari aliandika, kijana yake na mama yake wakati walikuja, lakini mama yake hakukuja, bwana yangu ndiye alikuja hiyo saa 7. Nikamuuliza kwani mamu ako wapi? Mam alisema juu alikuwa anataka kwenda kuangalia brother yangu huyo mwingine Nairobi, aende asikose. Nikamuuliza juu mimi nilikuwa nimebeba boro, kwani ilienda wapi? Naye kijana akasema si tulikuleta ukiwa na boro. Nikamwambia hapana, mi wakati nilijisikia tumbo yangu ikiwa flat.
Na hata yeye si anajua vizuri ulikuwa na mimba.
Lakini alikuwa anajifanya ati wakinileta hospitali nilikuwa na ball.
Mm.
Akaniambia ama madaktari walikudunga sindano ikatoka. Nikamwambia hapana, mimi nimejipata nikiwa nimewekwa maji kwa mikono.
Mm.
Na nikastuka nikaona mimi ni maji tu naekwa.
Mhm.
Nikamwambia mimi niliambia daktari mimi nilikuanga na boro ya miezi 6. Daktari akaniambia ngojea wenye walikuleta wakuje saa 7 tuwaulize. Wakati alikuja akaitwa na daktari.
Mm.
Naye daktari akakuja hapo akaulizwa, juu mlileta huyu bibi yako na hatukuwa tumeona sisi ball, mkatuambia bibi yako ni kubleed ana bleed, na tukakuuliza kwamba alikuwa na ball, mkasema hapana, ilienda wapi?
Mhm.
Mimi nikaambia daktari mimi nilikuwa mjamzito wa miezi 6. Kukakaa mimi nikaambia huyo kijana huyo bwanangu akasema acha kwanza niendee matunda na hapa nikuje.
Mhm. Mhm.
Akatoka akaenda. Mimi nikaita daktari nikamwambia unajua huyo kijana na mama yake wanakuanga wameshikania uganga. Sasa mamake juu wakati nilimwambia niko mjamzito akasema atakuja kunitembelea. Wakati alikuja mi sikumwambia ati asikuje, alikuja na nikamwalika vizuri.
Mhm.
Na alikuwa amesema ati atarudi. Wakati nilipika chakula kukurania hapo, akasema wakati ile chakula nilikuwa nimemwekea, akasema hapana, mimi nataka tukuranie hii chakula na wewe nikugawie ukule nusu na wewe nusu. Nikamwambia hapana, wacha niweke yangu nikule.
Mm.
Naye mamake akakataa. Wakati alikataa, wakati nilikataa akaona hapa ni kama nitajua kitu. Na mimi juu wakati nilikuwa najua sikuwa nataka nimuaibishe, akaniambia nataka juu kama sitarudi wacha nilale ndio kesho niamkie kwenda kuangalia kijana yangu ako Nairobi anaishi huko.
Yake.
Nikamwambia ni sawa. Huyo mama niye alipika matoke na akakuja akatusafu mpaka na bwana yangu. Mi wakati nilikula hiyo matoke, mi ndio niliharibikiwa na hiyo matoke.
Mm.
Wao hawakuharibiwa, hawakuharibikiwa. Mi nikawaambia mbona mi nimeharibikiwa na hii matoke na nyinyi hamjaharibikiwa?
Mm.
Mamake akasema labda ni tumbo yangu baya. Mi nikamwambia hapana, mi tumbo yangu sio baya. Kukaa mamake nikamwambia nichemshie tumaji. Akanichemshia tumaji akaniletea nikakunywa tukiwa warm. Wakati nilikunywa akaniambia nilalelale hapo tuone vile kutaendelea. Nikamwambia sawa. Kukaa hapo nikasikia hapana, hiyo mwili yangu ni kama mi ni kama napanda heaven hivi.
Mm.
Nikamwambia hapana, wacheni tuende hospitali. Sasa wakati niliwaambia tuende hospitali, wakaniambia saa 5 tunapata gari wapi na gari haziendi saa hii. Nikamwambia hapana, twendeni miguu, watu wakiwa na emergency hawaulizangwi kwa barabara, twendeni.
Sasa bado ni daktari unaelezea.
Saa hiyo daktari naelezea venye niliwaambia. Kuenda kufika kwa geti hivi ya hospitali, wakaona damu inaanza kutiririka. Wakasema tumchukue tumpeleke kwa nyumba ingine. Saa hiyo nasikia tu, mi nikachukuliwa nikapelekwa.
Kutoka hapo.
Kutoka hapo mi nikakosa kujisikia, nikalala. Wakachukua mtoto akiwa ametoka kunileta hospitali, mi sikuwa najisikia. Mimi wakati nilijisikia ni wakati nilijipata nikiwa na maji kwa mikono, nimewekwa
Mhm.
shindano ya maji. Kuangalia hivi naona ni maji tu mimi naekwa. Nikastuka. Daktari mwenye alikuja nikamuuliza, huku nilikuja saa ngapi? Akaniambia huku uliletwa usiku.
Kama hujisikii na ulikuwa una bleed.
Mhm.
Nikamuuliza ati nini? Nikamuuliza na bleed na nilikuwa na boro, kwani ilienda wapi? Daktari akaniambia sisi wakati tuliona ni kubleed una bleed, sisi tulichukua maji kwanza tukakuweka juu haukuwa unajisikia.
Mm.
Kaambia mimi nilikuwa na boro ya miezi 6. Akaniambia wenye walikuleta
Hawakukuleta kama uko na mimba.
nikamwambia wacha wakuje saa 7, wakikuja saa 7 kuniangalia ukuje hapa. Na huyo ni bwana yangu na mama yake, ndio tulikuwa na wao tu kwa nyumba.
Mm.
Bwanangu akakuja saa 7. Kukuja saa 7 daktari walikuwa anaenda round huko. Daktari akakuja. Kukuja akauliza huyo bwanangu, huyu msichana si mlimleta usiku? Mlimleta na nani? Mlimleta na mama yangu. Wakati mlimleta mlisema ako na boro? Hapana. Nikamwambia daktari, mimi nilikuanga na boro. Kwa hivyo walinichukua ile wakati tulifika hapo kwa gate, wakaona ni kubreed, wakaona ni mtoto anatoka. Huyo mtoto mamake akamchukua, Junia alikuwa ameitishwa na huyo mganga, yeye akamchukua akarudi akaenda.
Na bwanako anasema nini akiulizwa?
Bwanangu akiulizwa anasema mimi tulimleta akiwa na bleed, lakini tukimleta tulikuwa tunajua tu boro iko.
Mm.
Na mimi nikamwambia daktari, mimi sina boro, sijisikii kama niko nayo. Naye daktari akasema hata mkimleta, hata sisi hatukuona kama huyu mama ni mjamzito, hakuna mahali tuliona. Sisi mlikuja mkatuambia huyu bibi yako ameanza kubleed, lakini hukutuambia kama alikuwa mjamzito. Juu bwanangu alikuwa anajua venye walifanya na mamake, akaulizwa na mama yako ako wapi? Mamangu alipigiwa simu kutoka nyumbani, akaambiwa akuje juu kuna mtoto wa sister yake alikuwa mgonjwa, na sasa hiyo ni uongo.
Si alisema anaenda Nairobi.
Lakini kijana anadanganyana ni simu ya emergency. Kutoka hapa alikuwa anasema ati ni simu ya emergency. Sasa hiyo mamake ndio alirudi kwa ule mganga. Akarudi kwa mganga ndio apeleke huyo mtoto. Wakati walimpeleka wasi mtoto ame sacrifice.
Mm.
Kusacrificewa sasa huyo mama anataka nikuwe nimehusikana na wao na hiyo uganga. Sasa mi nikatibiwa. Wakati hiyo maji iliisha, daktari akasema nikae for 2 hours or 3 hours ni relax, ndio nipimiwe damu niwaangalie kama watapata ugonjwa yoyote.
Mhm. Ndio uende home. Mm.
Mi nikakaa hapo nikarelax, damu ikatolewa, ikaonekana hakuna hata ugonjwa kidogo.
Mhm.
Kutoka hapo daktari akasema makojo itapimiwa, kupimiwa haikupatikana ugonjwa hata moja.
Mhm.
Naye daktari akasema labda kuna kitu ilifanyika hapa, juu kama hakuna ugonjwa hata moja wamepima na hawakupata, labda kuna kitu inaendelea. Mi kukaa nikaita daktari wakati bwanangu alienda sasa, akasema atarudi saa 10. Nikamwambia daktari, we daktari, kuja nikwambie, unajua watu wakati tulikuwa tumeenda church, niliambiwa mama kijana na kijana huwa wanahusikananga na ugonjwa na uganga. Sasa hiyo uganga labda mamake alikuwa ametumwa na huyo mganga ndio akuja nitoe sacrifice kwa huyo mtoto na nikuwe na uhusikana na hiyo uganga yao ndio tushikanie na wao.
Mhm. Mhm.
Daktari akaniambia ama ndio maana tulipima hizo vipimo ikakosekana ugonjwa. Nikamwambia lakini mimi Juu ni mama kijana na siwezi mwaonyesha venye ako, mi najifanya sijui kitu. Wakati daktari nilimwambia hivyo, akaniambia we fanya hivi, juu hata kijana anajua na anataka tu akuliwe pesa, mi nitakuja nimwambie nimepea bibi yako ruhusa mrudi na yeye nyumba.
Nyumbani.
Kijana akakuja saa 10 kurudi akaambiwa ujue bibi yako atatoka Friday.
Mhm.
Naye kijana akasema wacha aende ajipange ndio atafute pesa akuje anitoe.
Akutoe.
Wakati alienda kijana hakurudi.
Hakurudi hospitali.
Hakurudi hospitali. Mi nikampigia simu nikamwambia, si ulisema utakuja Friday kunitoa? Lakini sijapata pesa. Lakini alikuwa amepigia mamake warudi huko kwa mganga, ndio nikitoka kwa hospitali nipate wakiwa amepika uji, ameniwekea ile uganga yao, ndio nikikuja nikunywe hiyo uganga ikuwe imenishika.
Mhm. Ai. Mm.
Tena kukakaa akasema mimi nitakuja kukutoa Saturday. Mwambia ni sawa, haina shida. Tena na akaenda na akakuja akanitoa na akaniambia, ujue niliambia mama utatoka Saturday. Mama naye akaniambia ujue madhe atakuja Saturday tutampata kwa nyumba. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Sisi tukatoka hospitali tukaenda tukapata mama amepika uji, ameweka kwa thermos. Mi kukaa hapo akaniuliza kwani kulienda aje?
Mhm.
Nikamwambia venye tu kuliendelea tu. Akaniuliza aje? Si mtoto alipotea hivyo tu. Mama akastuka akajifanya hata hajui kitu chochote, lakini anajua venye alifanya.
Mhm.
Kukaa akaniambia uji. Nikamwambia mimi sitaki uji. Akaniambia hapana, mtu mgonjwa anafaa akunywe uji. Nikamwambia hapana mama, mimi sijisikii kukunywa chochote. Akaniambia kwa nini? Na ulikuwa mgonjwa. Akaniambia lazima ukunywe hii uji. Akaniforce, mimi nikachukua hiyo uji nikakunywa. Nikakunywa hapo tu pole.
Na umekunywa tena mama.
Nikakunywa juu nilikuwa nimekataa na yeye akaniforce nikunywe hiyo uji. Mimi nikakunywa tu hapo pole pole nikiwa nakunywa pole pole tu bila yeye kusikia. Nikikunywa hivi najifanya ati nimelala, lakini sio kulala, ni kufunga macho tu, naomba na moyo moyo ndani.
Mm.
Kukaa hivi kamaliza hiyo uji, kumaliza hiyo uji. Ambia mam, ai vile nasikia ai hiyo mwili yangu ai sisikii ni kama ile tu nimekuja nayo kutoka hosi.
Mm.
Akaniuliza kwa nini hiyo uji nasikia ni kama haipelekani na hiyo tumbo yangu.
Mm.
Akaniambia hapana, ni vile hauko unakula kwa hosi. Kamwambia hapana, mimi nilikuwa nakula. Hapana. Pia we kaa hapo relax uone ni aje. Mi kukaa hapo naanza kutapika damu.
Tena.
Natapika damu. Sasa mam, mimi itabidi nirudi hospitali tena. Sasa nimeanza kutapika damu. Juu yeye alikuwa anajua venye alifanya, hataki kuniambia. Akaniambia hapana, wacha tukaekae, labda ni hiyo uji, juu huko umezoea kukunywa uji huko kwa hospitali, labda ni uji imeenda kwa tumbo ikakatana na tumbo.
Mm.
Kamwambia hapana mama, mi hata nikitoka hosi nilikuwa najisikia mimi ni mtu.
Mm.
Yeye akaniambia ai, hapana. Akaniambia wacha tukaekae hapa. Tukakaa hapo tukakaa tukakaa. Naendelea tu na kutapika damu. Kumwambia niende hosi, akaniambia hapana, hatuwezi rudi hospitali tena na umechajiwa leo.
Mm. Mhm.
Nikamwambia kwa nini? Kwa hivyo yeye anajua ile kitu aliweka kwa uji ya uganga, ile alikuwa amepewa na ule mganga, ndio hiyo damu inishike iingie ndani kabisa, nikuwe na usikana na wao.
Mm.
Kukakaa
Kutoa mtoto hii kutosha.
hii kumtosha. Kukakaa mimi kaniambia wacha tufanye hivi, siwache tuende na wewe kwangu, tuwe tunakaa na wewe, bwana yako awe anaenda kazi, lakini awe anakuja Saturday anakuangalia.
Mm. Ai.
Nikamwambia hapana mamu, hata nikiwa hapa mi niko sawa.
Mm.
Akaniambia hapana, si utapea bwana yako stress sana, atakuwa anaweza kuenda kazi na anajua amekuacha kwa hii nyumba ukiwa mgonjwa, ukiwa peke yako. Kamwambia hapana, wacha mi nikuwe nakaa hapa. Akaniambia hapana, lazima tuende na wewe, tuwe tunakaa na wewe, na yeye awe anakuja Saturday anakuangalia.
Mm.
Mimi namwambia hapana mama, mi niko sawa, wacha nikae wapi? Nikae huku kwangu.
Kwako. Mhm.
Akaniambia hapana. Naye bwanangu akaniforce sana, akaniambia hapana, edeni na mam muwe mnakaa na yeye juu saa mimi nikikuacha kwa nyumba uanze kushidiwa, nani atakuchukua hapa?
Mhm.
Kamwambia hapana, si nitashughulikiwa na hawa maneiba. Kaniambia hapana, acha muende na mam mukae na yeye hapo, ndio yeye anakuangalia. Tukaanza safari kutoka kwangu sasa, tukafika kwao jioni usiku. Kufika huko juu tuliwekwa hapo na gari kwa gate, akaniambia wacha tugojee hiyo gari iende. Wakati tuliingia hivi,
Kwa boma.
mamake aliniambia tutaingia na nyuma. Nikamwambia na nyuma aje?
Na nyuma.
Hatutaingia tukiwa tumeangalia na mbele, tutaingia tukiwa tumeenda na nyuma, kinyume nyume hiyo hiyo hiyo.
Kinyume nyume.
Nikamwambia hapana mama, kwani imekuwa aje? Sisi huku tunafuatilia hivyo juu saa hiyo anajua ni usiku. Hapana, tukasumbuana naye hapo sana kwa gate. Sasa juu aliniforce mimi nikamfuata tu, tukaingia kuingia tukafika hapo nje. Si mimi nilistuka, nilipata watu huko wakiwa uchi,
Watu wakiwa uchi.
wakiwa uchi.
Kwa boma ya mami ya ushago.
Wanapiga kama ni makengele hivi,
Mhm.
wakiwa na manyungu makubwa hivi, wamekaa hapo chini, ni kupiga piga, wanapiga piga. Mamangu akaniuliza kwani umestuka? Nikamwambia nimestuka. Akaniuliza kwa nini? Mimi nimepata watu wakiwa uchi huku na sijaiona watu wakiwa uchi.
Mm.
Akaniambia he, hujui dini yetu ni hii. Nikamuuliza ati dini gani? Sisi tunasomaga dini hii. Nikamwambia hapana, mimi hata sijui, hata bwana yangu hajai niambia hivyo. Si wakati tulikuja mchana, na mbona hiyo usiku sikuona hivyo, mbona leo ikue hivi?
Mm. Mm.
Akaniambia unajua mtu akiwa mgeni huwezi muonyesha hivyo.
Mm.
Sasa juu mmekaa naye sana, sisi ndio dini yetu ni hii.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi afadhali nirudi kwetu. Akaniambia urudi kwenu wapi?
Mhm.
Kwenu hata huwezi rudi tena. Nikamuuliza kwa nini? Kwani wazazi wangu hawako? Si wazazi wangu wako uhai? Akaniambia hata kama wako uhai, ukienda utarudi huku huku tu. Nikamwambia hapana, nikienda sitarudi huku tena. Akaniambia acha nikwambie, unaona hata ukitoka kwa hii gate ufike pale utarudi na kinyume kinyume hapa tu,
Yeah.
utakuwa unaenda na unarudi.
Mhm.
Nikamwambia hapana mama, lazima nirudi kwetu.
Tukang'ang'ana na yeye, akaniambia hapana. Wakati nilimwambia lazima nirudi kwetu, hao wenye watu nilipata kwa hiyo boma, mi niliona wameniekelea vitu zimejaa damu juu.
Ni wamama, ni wanaume?
Mimi walikuwa wamama na wanaume,
Mhm.
lakini wenye waliniwekelea walikuwa wamama.
Mm.
Mimi nikastuka, nikawaambia hii ni dini ya aina gani? Nikaanza kupiga mayowe hapo.
Mhm.
Kupiga, wakaniambia utapiga magoti na unyamaze. Nikawaambia kwa nini? Mimi nataka kurudi kwetu. Akaniambia hapana, we tulia hapa. Kwani ukikuja huku bwana yako hakuwa anakuambia ile dini wanaendanga?
Mhm.
Kaambia mimi hata hakuwa ameniambia. Hata wakati tulikuja huku kutembea kwao, mimi nilikuja na nikaalikwa vizuri na nikarudi vizuri, lakini sikuona mambo kama haya huku. Akaniambia wacha tukwambie, si mama yako alikujanga kukutembelea huko ukiwa mgonjwa ukamwambia ulikuwa mgonjwa? Nikamwambia unaona ile bora ulikuwa umebeba, hiyo ndio tulifanya sacrifice na wewe.
Mm.
Kwa hivyo hata hivyo unasema ati utarudi kwenu, utakuwa unafika pale kwa gate unarudi kinyume kinyume. Nikamwambia hapana, lazima nirudi kwetu. Wazazi wangu walikuwa wamenionyesha kwenda chachi ya Ukristiano. Hapana, utakuwa kwa hii church, kwa hii boma. Nikamwambia hapana, mimi nitarudi kwetu.
Mhm.
Ukakaa, nikaona wengine wamekuja wakiwa wamebeba kuku nyeusi, wakiwa wanaingia kinyume kinyume, lakini walikuwa wamama na watoto.
Mhm.
Watoto walikuwa uchi, wamama walikuwa uchi. Mimi nikastuka sasa, nikakaa chini. Kukaa chini nikasema hata mimi wacha nijiangalilie hao wamekuja venye watafanyiwa.
Mm.
Wakati walikuja watoto wao walikuanga uhai. Kukaa chini hivi watoto wakaichukuliwa hivi.
Watoto wenye wako hai.
Wakawekwa kwa hizo nyungu zenye zilikuwa zimewekwa hapo nje, wakarushwa huko ndani. Kurushwa, sasa hiyo mtoto hata huwezi sikia kama ana scream.
Mhm.
Alikuwa anashikwa anainamishwa hivi na kichwa, anawekwa ndani na inafunikwa.
Mhm.
Nayo hizi kuku zenye nyeusi nyeusi walikuwa wamekuja nazo zinashikwa, kuna nyumba ilikuwa hapo zinawekwa hapo ndani.
Mhm.
Nasema hata mi wacha nijiangalilie sasa kwanza. Kumbe hawa wamama wamekuja kutoa watoto wao sacrifice ndio wakuwe matajiri.
We.
Nikashindwa, kwani huyu mama hakupitia uchungu ya mtoto yake eh?
Mm.
Ndio akuje atoe mtoto wake sacrifice. Kukakaa, wakaitwa huko kwenye kuku zao zilikuwa zimewekwa, wakaingia. Kuingia wakafungiwa huko hata wao.
Mhm.
Kufungiwa wakakaa kama 1 hour. After 1 hour wakaanza kutoka wakiwa na kinyume kinyume, kila mtu mmoja mmoja venye walikuwa wamekuja.
Mhm. Mhm.
Wakakaa hapo chini. Kukaa hapo chini na mi wakaniita, nikawaambia mi sikuji, nikuje nifanye nini? Niambia hutakuja. Nikamwambia mi sikuji, fanyeni mambo yenu. Hivyo ananiambia hivyo, nawaambia ati wafanye mambo yao. Kumbe wakati ile mama alikuwa amekuja, ile uji nilikunywa nimeshawekwa hiyo uchawi
Umeshaingizwa ndani.
lakini mi sijui. Wakaniambia wacha tukuambie, ni we utajileta kwa hii boma
We ndio mmoja, we ni mmoja wetu.
utajileta hapa bila kukuambia tena.
Mm.
Nikamwambia sijileti hapo tena. Kukakaa mi nikajipata kwa hiyo nyumba, ilikuwa imejaa giza, hakuna dirisha, ni mlango peke yake.
Nikakaa hapo chini.
Na huyu mama alikuwa na bwana yeye.
Hakuwa na bwana, waliachanaga wakati bwanake alijua amehusikana na hiyo uganga. Bwanake alitoroka mpaka akamwachia hiyo boma.
Kwa hivyo ni ule tu, ni wewe, hii familia sasa ni wewe, bwanako na huyu mama.
Wakati bwanake alijua hivyo, yeye akatoroka akaenda. Juu alikuwa anajua atawekwa kwa hiyo tu.
Mhm.
Akatoroka akaenda. Mimi nikakaa hapo tu, nikakaa nikakaa. Kwanza huyo mwenye alikuwa ananiambia nitaingia alikuwa baba. Nikamwambia mimi siingii. Niambia utajileta tu mpaka hapa ndani. Mi wakati nilijipata nilikuwa nimeingia hapo ndani, nilipata wamama. Kazi yao walikuwa wanachinja hizo kuku, wanatoa damu, hiyo damu inawekwa mahali pamoja. Sasa ukiingia, hiyo damu ndio ulikuwa unakunywishwa, unaambiwa ukunywe. Mimi nawaambia mbona nikunywe damu?
Mhm.
Na mimi sijaiona mtu akikunywa damu ya kuku. Kaniambia lazima ukunywe ndio ukue tumeungana na wewe. Nikamwambia hapana, sikunywi. Niambia wacha tukwambie mama, utachukua hii kikombe, na kwanza hiyo kikombe ilikuanga nyeusi nyeusi hata hiyo.
Mhm.
Akachukua, mimi nilijipata nimekuwa nimekunywa hiyo damu. Wakati nilikuwa nimekunywa hiyo damu, nikajipata natoka na kinyume na mlango mimi. Mimi nikajipata nimeungana na wao hapo ndani.
Uwe.
Nikastuka. Wakaniambia sasa si unaona ulikuwa unakataa, lakini mamako alijaribu venye atakuweka huko kwa hii boma ukuwe unahusikana na wao.
Mhm.
Kwa hivyo hata wazazi wako hutawahi wakumbuka tena. Kawaambia nitakuwakumbuka. Kaniambia hapana, utawakumbuka aje? Na sasa umeungana na sisi, ile mambo yote tumefanya umeshaipitia. Kamwambia hapana, sijaipitia mimi. Wale watoto walikuwa wanawekwa kwa nyungu,
Mhm.
kumbe walikuwa wanasema ati ni kimila wanatumia. Hao watoto ni kuchemshwa, walikuwa wanachemshwa hapo na hiyo nyungu. Wanatolewa, wanatoa, wanachukua kutoka kwa hiyo nyungu, unakatakatiwa, unachanganyishiwa na chakula hapo.
Mnakula nyama za watu.
Unakula. Sasa ukikula umeungana na wao kabisa. Hata watu wenu huwezi wajua. We unasema we ni wa huko, ni wa huku tu, huwezi toka huko. Bwanangu akakuja. Ile wakati alikuja, akatusalimia sisi wote.
Mhm.
Kutusalimia, wakaingia na mama yake huko kwa nyumba. Wakati waliingia wakakaakaa kidogo, wakakuja. Niambia kuja kidogo, nikaenda. Kuenda, kumbe kuna maguo alikuwa amenunua zenye mimi nilikuwa nimekuja nazo, wakaniambia nitoe zote niweke chini nivae zenye nilipata huko kwa nyumba.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi nitavaa hizi zenye nilikuja nazo.
We kila kitu ulikuwa unakataa tu.
Mimi nikukataa tu, lakini walikuwa wanajua mwishowe lazima niingie kwa hiyo boma yao.
Mm. Mhm.
Mimi kukataa, hata bwanangu hakushida ati tuking'ang'ana na yeye. Pia ni sawa. Akaambia mamake wachana na yeye tu. Kukaa kidogo, bwanangu akaniita. Akaniambia kwa nini ulibaiwa hizi nguo na mama na unakataa? Si hii ni kama present. Kamwambia ati present, present ya nini?
Mhm.
Kama ni present angekuja nazo wakati alikuwa amekuja kwetu.
Mhm.
Niambia hapana, ni vile aliona hata kupatia wakati ulikuwa mgonjwa. Na sasa juu ulipona, wacha akupatie ukiwa unaona.
Mhm.
Unaona, nikamwambia hapana, sivai hizo. Kumbe hizo nilikuwa nakataa, ndizo zilikuwa zimebeba mambo yote. Wakati nilitoa hivi, wakati nilisikia bwanangu ameniambia hivyo, nikachukua mi nikavaa. Kuvaa hata sijui nilisikia aje, nikaona afadhali nikae kwa hiyo boma.
Mhm.
Hata watu wetu wakinipigia simu sikuwa nachukua hata simu hata moja.
Mhm.
Ukakaa aniuliza sasa,
Saa hii hata nilikuwa nikuulize hujai ongea na pasta tena, nikakumbuka sasa hata saa hii haukumbuki kitu kama kanisa.
hata sikumbuki niliwekwa kwa boksi sasa.
Mhm.
Sikumbuki hata kama kuna mahali tulikuwa tunaenda church kwa pasta kuombewa.
Mhm.
Sasa wakati mamake kuna wakati nimwambia tulikuwa tunaenda church tunaombewa. Sasa wakati alisikia hivyo, sasa hiyo uji alikuwa hiyo kitu alikuwa amepewa na mganga akuje aniwekee. Sasa hiyo ndio ilitupa fahamu yangu yote na sahau na church. Ati kuna mahali tulikuwa tunaenda church huko. Mimi nikaungana na wao. Hata mi nikakuwa mwenyeji wa huko, hata mi nikaanza mambo yangu, watu wakikuja naanza kuwatibu huko, wamama, wababa, nawapea dawa huko. Nikiwapea wanaenda nazo, nawaambia kama ni bwana yako ametoroka hivi, ile siku atakuja, namwekea kwa chakula hivi, unajifanya ati mnakula naye, lakini wewe haiwezi haribikia wewe.
Mhm.
Lakini huyu bwanako hatawahi toka huku kwa boma tena. Atakuwa anakaa wapi? Hata aende wapi? Atakuwa anarudi wapi?
Mm.
Atakuwa anarudi hapa tu. Mimi hata mi niliingia kwa hiyo boma, nikakuwa hata mi mwenyeji wa huko, nikakuwa mganga sasa.
Wewe ni mganga sasa.
Nimesahau nilikuwa Mkristiano, sasa mi nimekuwa mganga hata mimi.
Mhm.
Juu hata pesa walikuwa wanaleta kwa uzuri, nikaona he, afadhali kukua mganga nihusikane na hawa, juu pesa iko kwa wingi. Kutoka hapo nikafanya kazi yangu, nikafanya hata nikasahau na kazi yenye nilikuwa nimeajiliwa, ikapotelea hivyo, pesa ya mzazi wangu ikapotelea.
Andika eh.
Mpaka wazazi wakashindwa, kwani mtoto wao alienda wapi? Simu hata wakipiga haingii, na mimi nikipiga haingii.
Mhm.
Juu mimi niliwekwa kwa niliwekangwa kwa uganga mimi.
Mhm. Sasa I wish wakati sasa, wakati ile shinda za ujauzito zilianza, I wish ndo time ungeongea na pasta, haingefikia mbali hivyo.
Unajua ni vile wakati huyo mama yetu alikuja, sasa ile matoke alikuwa ametupikia, hiyo ndio sasa ilitupa fahamu sana.
Mhm.
Sasa nikasahau kuna mahali tulikuwa tunaenda church tunaombewa na pasta.
Mhm. Yeah. Sasa mlikuwa pale wewe, mama na kijana, sasa nyinyi wote mnafanya kazi moja.
Tunafanya sasa kazi moja.
Mhm.
Sasa hata kama ni mama akitaka kuendea uchawi, sasa mimi ndio mkubwa wa mpaka wa bwana yangu.
Mhm.
Mimi watu wakikuja ndio na watibu sasa.
Manager. Mhm. Una iliishia wapi sasa? Kuna wakati sasa mambo ilikuja kubadilika.
Hakuna hata mambo ilibadilika.
Mhm.
Niliona mambo yote imetoshana hivi.
Mhm.
Juu sasa si mama yangu alienda akaendea ile ukauganga, akapewa na mganga akakuja akaniweka. Sasa sikuwa naona kitu kubwa mimi.
Mhm.
Naona mambo yote iko sawa, yote iko sawa yote.
Mhm. Ulikuja kumrudia Mungu sasa wakati gani?
Wakati nilikuja kurudia Mungu, nilikuwa nimeambiwa kuna mama atakuja na atakuja na kuku nyeusi na atakuja na mtoto tumtibu.
Mhm. Mhm.
Juu hata huyo mama alikuwa anataka hata mtoto wake tumtoe sacrifice, ndio hata yeye aende aanze na uganga.
Mhm.
Hapo ndio nilishikwa na huzuni, nikasema hata kama mtoto wangu alifanyiwa hivi, mbona nifanye mtoto wa wenyewe hivi?
Mhm.
Mi nikaona hakuna haja. Nikaambia huyo mama, wacha nikwambie, kama mtoto wako ndio unataka tufanye sacrifice, ndio ukuwe unafanya hii uganga, wacha ikae, afadhali tukue tunaabudu Mungu. Naye huyo mama akasema hapana, mimi kwa vile nimeona kwa hii dunia, nimeona afadhali kuhusikana na uganga juu uganga uko na pesa. Nikamwambia hata kama iko na pesa, ni kuharibu watu tunaharibu. Na tukiharibu watu hatutapata moyo kwa Mungu.
Mhm.
Hata sisi tutapitia hii mambo tunawapitishia. Mi wakati nilisema hivyo, huyo mama akapigia mama.
Mamako sasa
Akampigia simu akamwambia, msichana wako amekataa kunihudumia. Akamwambia ati amekataa kukuhudumia Kwa nini?
ukuhudumia aje?
Alikuwa anataka tutoe mtoto sacrifice, hata yeye akuwe anahusika na hiyo uganga, aende aweke uganga yake hata yeye.
Mhm.
Lakini juu mama alikuwa amemlipisha pesa mingi na hakuwa anataka hii pesa impite, naye mama hakuwa ananiambia yeye ujifanye ni kumhudumia, lakini sio kumhudumia ile vile ati ashikane na hii uganga.
Amekugeuka. Mhm.
Mi wakati nikamwambia hapana mama, sasa nikimfanyia hivyo na hiyo kitu, imagine uchukue mtoto wa mtu umfanye sacrifice.
Mhm.
Kwani wewe huwezi sikia uchungu ya mtoto wako kama ni mtoto wako anafanyiwa hivyo?
Ulikuwa hujawahi ambia mamako kwamba huku penye uliolewa ni wachawi?
Mimi sikuwa nimeambia mama yangu ati hao watu wanakuanga uchawi.
Mhm. Mchawi. Mhm.
Juu hata ningewaambia wangesema hiyo ni uongo.
Mhm.
Mimi nikakaa, hata mamangu anapiga simu, anapata ni kama niko mteja lakini siko mteja. Sijui ni nini walifanywa. Kukakaa huyo mama mwenye alikuwa anakuja tufanye huyo mtoto wake sacrifice,
Mhm.
wakati nilikataa, akapigia mama yangu, akaniambia wewe si ni pesa tunataka, si umdanganyirie hapo umemfanyia mtoto wake sacrifice ndio akuachie hiyo pesa. Nikamwambia mamu hapana.
Mamako mzazi?
Nikamwambia hapana, hii kazi sitafanya tena.
Mhm.
Mimi naona afadhali nikuwe na abudu Mungu juu ile mambo nimepitia na nimeona sifai kuwa nafanyia mtu wa Mungu hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapana. Niambia hapana, we fanya hivyo, mimi nikikuja nitakugawia hiyo pesa. Nikamwambia hapana, sitaki pesa mimi. Naye mama anasema hapana, we hudumia huyo mama, ujifanye ni kumhudumia na umwekee kale kakitu. Kale kakitu nilikuwa nimekuambia umwekee kwa kachupa, uende aende aoge nayo asubuhi na jioni.
Mhm.
Nikamwambia sasa hata nikimwekea mambo yake ikose kufaulu, si mimi atakuja kuniambia ni mimi sikumfanyia hiyo kitu vizuri.
Mhm.
Akaniambia hapana, wewe jifanye ile siku atakuja kukugeuka, nitamwambia hapana, wacha mimi nikufanyie, ni vile huyu hajui vizuri.
Mhm. Hakufanya.
Nikamwambia sawa. Nikamtolea mtoto wake sacrifice nikiwa na huzuni sana. Wakati nilimfanyia nikamwekea hiyo dawa kwa chupa, nikamwambia hii umeambiwa uende uoge asubuhi nayo na jioni. After 3 days utaona mambo yako inaanza kukuja polepole. Wakati alikaa kama siku 3 anaona hakuna kitu inaendelea, akapiga simu.
Mm.
Kupiga simu akaambiwa na mam, kuja mi niko. Wakati alikuja na akamwambia na ukikuja ukuje na kuku nyeusi nyeusi hivi. Huyo mama akakuja na hiyo kuku nyeusi. Wakati alikuja nayo akaambiwa, si unajua kwenye tunaekaga, ingia hapo ndani kinyume kinyume, uweke hiyo kuku na utoke. Huyo mama akatoka akakuja na akakaa hapo chini akiwa uchi.
Akafungwa kitambaa kwa macho, kufungwa kwa macho, akaambiwa ni mimi nitakuosha na hii dawa, lakini haikuwa dawa.
Ni uchawi bado.
Unafikiria ni nini? Alikuwa na akaambiwa ni dawa inakaa maji, lakini sio dawa iko na maji. Alioshwa na makojo.
Makojo ya nani?
Akamuuliza ya huyo mama, akamuuliza kwani hii ni nini inanuka hivyo? Hii ni dawa ile nilikuwa nimeendea kwa ule mganga. Hii ndio iko na nguvu sana kuliko yenye ulikuwa umepewa na huyu msichana wangu. Huyo mama akaoshwa na saa hiyo anadanganywa ati ni dawa. Akaambiwa kwanza, ukifika jioni hivi, wale wateja wako unataka watakuanza kukupigia simu na wataanza kukuja kwako. Mama kufika haoni mtu, siku ingine haoni mtu. Juu alikuwa ameambiwa ukifika hivi simu zitaanza kulia kulia kulia. Kukaa mama haoni kitu inaendelea, haoni kitu inaendelea. Wiki mzima ikaisha hivyo. Kuisha akapigia mathe, akamuuliza, kwani kulienda aje juu hata sioni mambo ikifanyika? Akamwambia kwani nilikuelezea aje? Juu huyu mama alikuwa ameambiwa akienda asioge, juu akioga hii dawa itaisha nguvu, agojee mpaka watu wakuje wakuje. Ile siku ataona watu wamekuja aanze kuoa.
Ndio ataoga. Hai,
Naye mama hakukumbuka aliambiwa asioge.
alioga.
Mama akaoga, nguvu zake zikaisha zote, akaambiwa na huyo mama arudi tena. Akaulizwa, nilikuelezea aje? Uliniambia nikifika nyumbani nioge. Akamwambia hapana, si nilikwambia usioge, juu ukioga hiyo nguvu itaisha. Naye juu mama alikuwa anajua venye anafanya, akamwambia sasa lazima turudie tena. Naye mama akasema sasa mimi sina pesa, unless unifanyie ni hao wenye watakuja nitakuletea pesa. Akamwambia hapana, huwezi fanyiwa kama huna pesa. Naye mama akamwambia we enda utafute pesa, ukitafuta pesa ukuje, kwanza nitakuwa na ile nguvu kuliko hii kali kabisa. Naye mama akaenda akatafuta pesa, akaitisha kijana yake, naye kijana yake akamuuliza, mam, kwani hii pesa unashidaga ukiniitisha ukiniitisha, kwani inakuaga ya nini? Mama yake akamwambia, mimi ni kugojeka na gojekanga. Sasa mahali naendaga hospitali kuna dawa na biangwa ninunue, na hiyo ni ya pesa mingi. Kijana akamwambia, leo ni mimi nitakuja kukupeleka. Akamwambia hapana, ni dawa tu nitaendea, wewe tuma pesa, nikiendea nitakuja nikuonyeshe hiyo dawa ukikuja. Jana hakushida, hakung'ang'ana na mama yake, akatuma pesa. Naye mama akaenda akatoa hiyo pesa, akapigia huyo mganga akakuja. Kukuja huyo mama akaingia na kinyume tu. Kuingia na kinyume, akakaa hapo chini, akaambiwa toa nguo zote. Huyo mama akatoa.
Huu mama achoki pia.
Achoki hata ye juu anataka kusaidika. Akatoa nguo, kutoa nguo akaweka chini, kuweka chini akaambiwa wacha nikuwekee dawa kwa karai nikupaguze nayo ndio nguvu zako zikuwe kali sana. Mama akafungwa macho tena na kitambaa, akaoshwa, na saa hiyo ni maji alikuwa anaoshwa nayo, lakini anadanganywa ni dawa anapaguzwa nayo. Mama akapaguzwa akapaguzwa, akaambiwa chukua nguo zako uvae, akiwa tu amefungwa macho na kitambaa nyeusi nyeusi. Kufungwa, kumaliza kuvaa nguo, huyo mama naye amechukua karai yake amerudisha kwa nyumba, amefunguliwa kitambaa, Amedanganyiliwa na kachupa kanyeusi kanyeusi, akaambiwa hii dawa ukifika kwako kwa mlango hivi ya gate umwage mwage hivi
Mhm.
kama hujapita ukiwa umesimama hapo.
Mhm.
Na saa hiyo kumbe ni maji amewekewa na sio dawa, anadanganywa ni dawa.
Kwa hivyo sasa huyu mama amekuwa muongo pia, huyu mother in law.
Amemdanganya, amemwambia ati ni dawa, lakini ni maji amewekewa kwa chupa nyeusi nyeusi.
Mhm.
Na akaambiwa usimwage yote, ukimwaga ubakishe hiyo ingine. Ule mtu wa kwanza atakuja kwako hivi, hata kama ni chai ama maji kenye atakuitisha hivi, umwekee kidogo hivi, umpatie akunywe. Akikunywa ataanza kukwambia mambo yake yote ile anataka umfanyie.
Mhm. Mhm.
Nawe ukitaka umfanyie, umwambie ile pesa unataka, muulize utatoa pesa fulani. Unaona huyo mama akikupatia hiyo pesa, umeanza uganga yako. Huyo mama akakuja, alitembelewa.
Sasa kumbe ilikuwa tena huyu anakuwa initiated kwa uganga.
Hata yeye alikuwa anataka hivyo.
Mhm.
Huyo mama akapea mama mwingine, kumwekea huyo mama kukunywa, hakuna kitu alijibu.
Mhm.
Wakakaa hapo, wakakaa hapo, wakaanza kuongea kuongea kuongea. Huyo mama akamwambia, mimi nataka kurudi kwangu. Akamuuliza, kwani umerudi haraka aje? Juu nataka kwenda kupikia watoto wangu. Akamuuliza, sasa ulikuwa unataka aje? Akamwambia, mimi nilikuwa nakuja tu kukutembelea. Huyo mama akamwambia ni vizuri sana. Naye mama akamzidikisha, kumfikisha kwa gate, akamwambia acha nikufikishe hapa ndio nirudi niende nifanye mambo mawili ama matatu huko kwa nyumba.
Mhm.
Akamwambia sawa. Mama akarudi, kurudi kupigia ule mganga, akamwambia kwani hizi dawa zako ulinipea kwani hazifanyagi kazi? Juu huyu mama juu alikuwa anajua huyu mama anatumiangwa pesa na kijana yake, na kijana yake ako na pesa.
Mhm.
Yeye alikuwa anataka kumkula tu, hakuwa anataka asaidike, lakini huyu mganga
Asaidiki.
asaidike tu. Akamwambia fanya hivi, we enda ukuje, ile pesa ulikuwa unakuja nayo ukate mara mbili, nitakulipisha nusu.
Kwani achoki bado?
Juu hata yeye wakati alikuja kwa huyu mganga akaona venye ametajirika, hata yeye anataka atajirike hivyo. Lakini huyu mganga ako na hivyo, hataki huyu atajiri, anataka awe anamletea lakini yeye hajui hivyo.
Mhm. Mhm.
Akakuja na hiyo pesa tu tena, akakuja na nusu ya hiyo pesa, akaletea huyo mganga, kumletea akamwambia, sasa leo nitakutibu vizuri. Huyo mama akaambiwa, nitakupikia chakula kwanza tukule. Wakati walikula akamwambia, kuna kanyungu nitakupatia, na hii nyungu itakuwa nyeusi na mpaka iko na kifuniko.
Mhm.
Wewe ukienda kwako, ukiingia na gate, uiachilie hapo ipasuke. Ikipasuka, uchukue hiyo vitu, ukichukua uweke kando ya gate. Ukiweka na usikanyange hapo kwenye imekufia.
Mhm.
Mwenye atakuwa wa kwanza kukanyaga hiyo kitu ndio wataanza kukuja. Ilikuja kijana yake ndiye alikuwa wa kwanza, ule alikuwa anamtumia pesa, akakuja akapita akakanyaga hiyo uchawi. Kuingia akaambia mama yake, hey mam, kwani ni nini nasikia miguu? Akamuuliza juu ya nini? Nasikia hiyo miguu yangu ni kama inaumauma, inawashawasha.
Mhm.
Si unaona? Mama akamwambia, hapana, ati inawashawasha. Mi nasikia inawasha. Akamwambia, ama ni kutembea sana. Kijana akamwambia hapana mama, Mimi sijatembea sana juu hata kwenye nimetoka mi nimebebwa na gari, hakuna mahali nimetembea miguu.
Mhm. Mhm.
Huyo mama akatoka na hapo nje akapigia huyo mganga akamwambia, kijana yangu niye alikuwa wa kwanza kupita kwa hiyo gate, akakanyaga ile dawa ulinipea na nyungu. Akamwambia ati nini? Akamwambia fanya hivi sasa, labda ukuje na pesa ingine
Ai,
ndio sasa nitibu hiyo kijana yako
na nikutibu.
na nikutibu hata wewe tena.
Mhm.
Huyo mama akamwambia huwezi nitibu hata bure sasa kwa vile nimekuletea hiyo pesa yote. Akamwambia hapana, lazima mkuje na pesa na mkuje na huyo kijana yako. Akamwambia sasa, na nilimwambia mi nilikuwa nagojeka na naenda kununua dawa hospitali, itakuwa aje? Huyo mama akamwambia fanya hivi, ukikuja ukifika hapo kwa gate unipigie simu. Mama akakuja na kijana yake tu polepole, akamwambia nataka twende tutembelee mama mwingine rafiki yangu.
Mhm.
Kufika hapo wakapiga simu, mama akafungua gate. Kufungua gate, alikuwa ameweka kitambaa nyeusi hapo. Kuweka, akaambia kijana afunge macho. Kijana kufunga macho, akafungwa kitambaa.
Mhm.
Wakati alifungwa kitambaa kwa macho, akauliza mamake, kwani huku ni wapi? Akamwambia hapana, huku ni kwa rafiki yangu tumekuja, na huku ndio nakujaga kutibiwa mimi. Si ulikuwa umesema miguu yako inauma, inauma inawashawasha, wacha tukuje tutibiwe huku. Kijana akasema sawa. Wakati walienda, mpaka kijana ya huyo mama akawekwa uchawi hata yeye.
Na hiyo saa hiyo wewe ufanye sasa, uliacha?
Mimi saa hiyo niliacha.
Mhm.
Sasa saa hii mimi ni kuangalia tu.
Mhm.
Kijana akafanyiwa uchawi, akawekwa mambo ya uchawi, hata yeye ameanza kutumika na uchawi na mama yake. Huyo mama akauliza huyo mganga, kwa nini huko umeniambia nikuje na kijana yangu ndio tuhusikane na hii uganga? Akamwambia hapana, sijakwambia juu kama ningekwambia
Mhm.
kijana yako angejua mbeleni, na ndio maana nilikwambia nikupee hii nyungu, mwenye atakuwa wa kwanza ndiye atakuwa anakuja na rafiki, lakini mimi nilikuwa najua ni mtoto wako mmoja atakuja kupita hiyo.
Mhm.
Sasa wakati kijana alifunguliwa macho, akaulizwa, mtakuwa na mnahusikana na mama yako na hii uchawi?
Mhm.
Juu kijana alikuwa amepewa chai ikiwa imewekwa uchawi, hakukata, alisema juu aliambiwa atakuwa anapata pesa mingi na watajirike.
Mhm.
Akasema hata yeye anaweza taka kutajirika sana, akuwe tajiri. Sasa akaelezewa vile watafanya. Kijana akashikiana na mama yake, wakakuwa waganga wakiwa na mama yake, wakaanza hata wao kuanza kutibu watu, wakaanza kujaa huko.
Mhm.
Akapigia huyu mganga alikuwa amempea dawa, akamwambia alisaidika sana, sasa saa hii ako tajiri.
Mhm. Na wewe ulitoka aje pale?
Mimi wakati nilijua ati mimi nitakuwa natoa sacrifice ya mtoto wa wenyewe, nikaona hakuna haja nifanye mtoto wa wenyewe sacrifice.
Mhm.
Juu hata mimi nilipitia uchungu ya mtoto wangu wakati alitolewa sacrifice. Nikaona afadhali mimi niende nikaabudu Mungu.
Alikukubalia utoke mother-in-law?
Mother-in-law wakati nilimwambia hivyo, akaona mimi nitaenda kumsema na huko nje.
Mhm. Mhm.
Niambia utakubali mambo mawili, ukae huku ama nikuue.
Mhm.
Sasa mi nikajifanya tutaanza kushikaniana tena hii uganga.
Mhm.
Nikamwambia tutakuwa tunashikania hii uganga na wewe, tutaendelea kutibu watu.
Wakati anataka kuenda kuendea ile dawa zake, hiyo ndio wakati mimi nilitoroka.
Okay.
Wakati niligojea aende, kukakaa mimi nikampigia simu nikamwambia mimi nimeenda kuanza kuabudu Mungu.
Utaki.
Kuja ufanye kazi yako peke yako na kijana yako.
Wow.
Huyo mama alistuka sana. Akapigia bwana yangu akamwambia, nasikia bibi yako ameniambia ati tuwe tunahusikana na uganga wetu na wewe.
Mm.
Akamwambia nidanganyilie. Kijana akaanza kunidanganyilia, wacha turudi. Nikamwambia hiyo uganga mnafanya watu, mnaharibu watu wa wenyewe, mimi sitaki.
Utaki.
Wacha mimi niende nikaabudu Mungu, afadhali kuabudu Mungu. Juu ukiwa kwa Mungu utapata mambo mazuri, lakini ukiwa kwa uganga utapata mambo mazuri.
Mm.
Kutoka hapo mi nikatoka kwa uganga nikarudi mpaka nikarudia wazazi wangu, mpaka wakaniuliza kwenye nilikuwa nimeenda.
Mm.
Wakati niliwaelezea walistuka sana, juu hata hawakuwa wanajua kwa kijana ni wapi.
Mm. Na uliombewa?
Wakati niliambia wazazi, wakanichukua wakanipeleka kwa church, wakaambia pasta venye nilikuwa ninapitia. Pasta akasema nijielezee, nikamuelezea, mimi nikaombewa, hiyo uchawi ikanitoka.
Mhm.
Kutoka hapo mimi nikaanza kuabudu Mungu, nikakuwa Mkristiano.
Okay. Jamani, maisha yako tu ulikuwa umeingia kwa ndoa na roho tu nzuri na ulikuwa umejihifadhi kwa maisha ukatoka hiyo juu. Unaona kawaida siku hizi wasichana unapata wanajiingiza kwa mambo ya mapenzi mapema. Hapa ulijihifadhi hadi ukaingia college ukiwa kazi ndio ulifikiria mambo ya mapenzi, lakini shetani naye akaamua atakupiga right left center. Maana kupatana na huu mtu hungejua ni mtu wa aina gani.
Mi wakati aliniambia yeye ni mwalimu na mi nikaona ni nurse, nikaona hapa tutasaidiana.
Mhm.
Lakini ni kunidanganya, alikuwa amenidanganya. Alikuwa anajua venye wanafanya kazi na mama yake wanashikania. Hapo sasa mi nilikuwa naona nimepata mtu tutakuwa tunasaidiana kwa boma tuanze nini maisha yetu.
Mm.
Hapo nikajipata hata kazi yangu nimeitupa, mpaka wazazi niliwaelezea hivyo walianza kulia.
Ulijifunza nini kwa hiyo yote?
Wakati nilijifunza hakuna haja mtu apitishie mtu mambo baya na wazazi wako hawakuwa wamekulea hivyo.
Yeah. Na uko na ujumbe gani kwa mtazamaji?
Mi kwa mtazamaji naweza ambia mtu, ukiona mwenzako ama rafiki yako akipitia mambo baya, mwambie aepuke, aepuke, umsaidie, usitake aingie kwa shimo ukiona.
Okay. Maana pale ile kitu yote ingezuiwa, lakini hatujui maybe ilikuwa imepangwa hivyo maisha yako, lakini kwa yote tunashukuru Mungu alikuokoa, na shukrani sana pia kwa kuongea. Maybe siku moja tutapata kupata bwanako tujue mambo ilikuwaje, kama huenda ikawa ataona hii video na pengine ajiongee mwenyewe, lakini shukran sana na ubarikiwe.
Asante sana.
Haya.
Mungu akubariki.
Na uendelee kumtumainia Mungu, si umeona kwa shetani ni kubaya?
Ni kubaya sana.
Yeah.
Asante.
Okay.
Okay, karibu.
Personally, I feel bad because when you are getting married, haujui kwamba the kind of things that you get into, but all in all, she was able to come out of this thing. My take home today is that I think believing in God is something very crucial because alimwamini Mungu na the same God alikuja kumtoa kwa this situation. But shetani alikuwa amewapiga chenga because in ile instance sasa, even when she was supposed to think about God amuokoe when she had a miscarriage, hakukumbuka because shetani pia alikuwa amekita mizizi. So mwisho wa siku inafaa tukue na imani na tukae kabisa tumeshikilia hiyo imani.
So that has been her story. Let me know what you think in the comment section.